Jinsi watu unaoambatana nao wanavyoweza kufanikisha ndoto yako. Jeff Olson katika kitabu chake cha The Slight Edge anasema kuwa maisha yetu ni wastani wa watu sita wanaotuzunguka kila wakati, watu wa karibu yetu. Hii inamaanisha hatima yetu inategemea sana tunaambatana watu wa namna gani. Our destination is determined by our association. Maana yake ni kuwa mafanikio yetu katika maeneo mbalimbali yanachangiwa na watu tulioamua kuwaweka karibu katika maisha yetu ya kila siku. Ili kuweza kufanikiwa, ni lazima kujua njia mojawapo ya kubadilisha hali yako ya sasa. Ni lazima pia ubadilishe vipaumbele vyako vya unaoambatana nao kimwili, vitabu vyao au unaoangalia kwa televisheni, movie unazoangalia au kwenye mitandao ya jamii. Before you change your position, you first need to change your association. Kumbuka, wanaokuzunguka ndio wanaojulisha wewe utakuwa unapata taarifa gani, aidha za kukusaidia au kutwa kuchwa unaongelea watu wengine na mambo yasiyochangia katika kuelekea ndoto yako. Maisha ya watu waliofanikiwa huwa yanaongozwa na vipaumbele vifuatavyo inapofika swala la watu wa kuambatana nao. Cha kwanza, wanakaa mbali na watu ambao wana mawazo hasi kila wakati. Kuna watu ambao huwa hawawezi kuona kitu chema katika maisha ya mtu mwingine. Kila wakati wanaona mabaya. Ni watu ambao hawawezi kukutia moyo katika uwezo ulionao, ila wako pale kukukatisha tamaa. Kila unapokuja na wazo jipya watakwambia hilo haliwezekani, ama siku ukishindwa ni kama vile walikuwa wanasubiri, watakuwa wa kwanza kukuambia nilijua tu utashindwa. Watu wa namna hii ni hatari sana, kwani huvunja ile hali ya kujiamini kwako na kukufanya uone kuwa hutaweza tena kufanikiwa katika maisha yako. Hebu kagua maisha yako leo. Je, kuna watu ambao uko nao karibu na ni watu wenye sifa hizo? Kama wapo, waambie wabadilike, lakini ikishindikana, punguza ukaribu nao, na kwani maneno yao yanaweza kukufanya ushindwe kabisa kufikia ndoto yako. Pili, ni waliofanikiwa wanachagua kimkakati watu wa kuwa na urafiki nao mitandaoni. Miaka miwili iliyopita nilifanya utafiti mdogo kuona Watanzania wengi wamelaiki kurasa gani katika mtandao wa Facebook. Nilishangazwa sana kuona kuwa Watanzania wengi walikuwa wamelike zaidi kurasa za udaku na zingine za vichekesho na pombe pia. Wachache sana walikuwa wamelike kurasa zenye kutoa mafunzo ya kuwasaidia kujenga uwezo wao ama kupata ushauri wa kimaisha. Ni hatari kukuta mtu anaamka asubuhi na kitu cha kwanza kufanya ni kuangalia skendo mpya siku hiyo, burudani na hata mitandao ya utupu. Katika dunia ya leo, mitandao huwa ni sehemu ya association yetu. Kuanzia leo, kagua magrupu ya WhatsApp uliyojiunga. Jiulize, hivi kila grupu nililopo lina msaada kwangu au linanipotezea muda? Hivi ninapoamka asubuhi natakiwa kuangalia peji gani za Facebook au kusoma vitabu vya aina gani kujijenga kwa ajili ya mafanikio ya siku hiyo? Kama utagundua kuwa kuna kurasa, magrupu ya WhatsApp au kuna watu una urafiki nao katika mitandao wasio na faida, usione haya, jiondoe mara moja. Je, unataka kuifikia ndoto yako? Zingatia unaambatana na watu wa namna gani uso kwa uso, lakini pia wale ambao unaambatana nao mitandaoni. See you at the top.